Nikachukua tena shanga, wajua shanga za wanawake, mashanga yanaandikwa mume wangu nipe, mume wangu ingiza.
Wanawake wengi bwana, wamekuwa wakipitia heka heka za hapa na pale katika kufanya biashara, alafu sasa anafikia hatua mtu anakutana na matapeli. Ukisikia kwa matapeli wa mjini, sasa hapa anakutana na mwanadada ambaye yeye ni mfanyabiashara, lakini biashara zake nyingi amekuwa akifanya kwa kukopesha ama kuuza keshi. Sasa alishawahi kupitia na heka heka ama changamoto, kupitia changamoto ya kutapeliwa katika mikopo yake. Tuko naye hapa. Mambo?
Oh, mambo.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Odo au Mama Jamal.
Mama Jamali. Unajishughulisha na biashara gani?
Mimi ni mfanya biashara mdogo mdogo, nakopesha chupi, sidiria, nguo za mtoto, vijora, vigauni pambe kama hivi.
Nilipokuwa naongea na wewe ukasema bwana ushawahi kutapeliwa kwenye biashara zako. Utapeli ulitokeaje?
Bwana, mimi kwenye biashara zangu nilianza kwanza na mzigo wa chupi. Nilikuwa mfanya biashara wa chupi. Sasa chupi sana sana utaka kuuza kwa sisi wadogo wadogo ambao wanakopesha, kwa chupi unanunua tuseme mzigo unaweza kununua 1000 moja. Ukuja unakopesha mtaani 2000 mbili, 1500. Sasa kuna chupi zile za kubaruza za wadada wa mjini bwana. Wenyewe wanaita vikamba vile. Sasa ile maeneo lazima upite maeneo ya wavaaji. Huwezi kupisha kwa mama wa nyumbani, wale wanakaa nyumbani wanavaa vijora wanavaa chupi. Sasa nikapitisha baa bwana. Nilipata wateja hatari. Nikakopesha mwenzangu 2000 mbili. Napitia kesho yake madeni yangu, la wadada walinigeuka. Nilizomewa kwa kuzomewa, sikuchoka. Nikachukua tena shanga, wajua shanga za wanawake, mashanga yanaandikwa mume wangu nipe, mume wangu ingiza, eh? Shanga zile nikazisambaza tena kule kule, mwenzangu nikambulia matusi na kusukuma. Ndio nikahama kwa biashara hiyo. Sasa hivi nina vinguo vya watoto sana, at least wamama wa mtaani kidogo ndo wanaanza kunielewa, vibukubuku yangu buku mbili napata, lakini bado na wakiamua kugeukia shoga yangu kumtaani, kudai unadai wewe, kutapeliwa unatapeliwa na huna la kufanya. Upo.
Kwa hiyo kutana na changamoto kama hiyo unachukua hatua gani? Je, unaenda polisi ama ndio unasalia mtume tu basi na mimi nimeacha?
Sasa unaenda polisi kwa mkataba gani? Mliandikishana wapi? Uende polisi unapambana naye hivyo hivyo, unachamba pa kuchamba, asiyechambika unaachana naye shoga yangu. Lakini biashara hii mtihani sana wallahi.
Na katika hangaika hangaika zako mtaji uliupataje mpaka kuanza biashara? Maanake wanawake wengi, angalia mdada mrembo kama wewe, ni ngumu kufanya biashara. Wanapenda tu kulala ndani, basi ategemee tu kudanga apate hela ya kula na kulipa kodi.
Bwana, mimi kwenye mtaji wangu nilianzia hasa. Sasa wanawashika sana wamama mkono jamani. Nilianza na mkopo wa 400,000, nikapanda nikapewa 600,000, nikapanda nikapewa 800,000 na kuendelea. Mimi mkopo wangu nimepewa na ASA pamoja na mume wangu, nashukuru, tunapambana, tunalipa marejesho, tukipata hivyo hivyo. ASA ndo wananishika mkono.
Wanawake wengi wanaogopa sana kutumia mikopo wakiamini kwamba kuna kudhalilishwa baadaye ukishindwa kulipa.
Ndio, kuna kudhalilishwa. Wewe ukipewa mkopo wa ASA usiende bichi kuogelea, ukipewa mkopo wa ASA usiende zako huko kunywa bia. Ukipewa mkopo wa ASA fanya biashara, tafuta hichi, pambana pambana pambana, toka. Kama mimi mambo ya kupika pika sio mama ntilie mimi siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe mlafi, napika nakula mwenyewe, nakula mtaji. Bora nifanye biashara nyingine.
Kuna wale wanawake pia ambao wanachagua biashara za kufanya, anasema akifanya hii nitadhalilika ama kufanya hivi. Mfano biashara ya kuuza juisi mitaani, mtu anaona kama vile nitapoteza uthamani wangu, mimi ni mrembo tena siwezi kufanya kitu kama hicho. Au unawazungumziaje?
Kwa kweli wanawake waache hizo fikra. Mimi binafsi huko kwenye juisi nimepita. Wakati nakuja Dar es Salaam nafikiri 2022, mimi sio mwenyeji sana, nilianza kuuza juisi kwa Mwamposa. Nilikuwa natengeneza juisi yangu nyumbani, naweka kwenye machupa na yasambaza. Na nilikuwa kwa siku hata nauza juisi tatu, dumu tatu nauza na zinaisha na wateja wapo. Kwa hiyo mtu asione aibu. Nilianzia chini, nilianzia kwenye karatasi kwa Mwamposa kama ushai kwenda. Nikauza juisi, nikauza maji, nikapanda kwenye chupi kama nilivyokuambia, mpaka leo nimefika kwenye nguo. Kwa mtu usione aibu, kukaa ndani sio kupata. Toka tafuta, Mungu anakuona.
Kuna wanawake ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kujitangaza, miili yao, kutafuta mabwana na vitu vingine kama hivyo. Kwa wewe mfanyabiashara, mitandao hii unaitumiaje?
Kwa kweli mimi bado sijapata fursa ya kutangaza biashara yangu kwenye mtandao. Lakini nawashauri waache. Kuna mambo mengine yanaweza akaja kama surprise, yani Mtandao umeamua kukusukuma au kukutoa kama alivyo bidada yule aliyechora tattoo yule, Mwenyezi Mungu kamtunuku, kaona jamani, naye ajulikane, kachoro mwenye na bebi wake tayari kashatoka, kila mtu anamjua. Lakini wewe kuvua nguo kwenda mtandaoni sio kweli. Kwa kweli hulipi, hakuna ulichonacho mwenzako hana. Na kuna msemo unasema kizuri chajificha, kibaya chajitangaza. Kwa hiyo kama unajitangaza wewe ujue ni mbaya, huna soko kwa ujumla. Mimi nawashauri wafanyakazi wafanye kazi, wanawake wenzangu tuungane mikopo, ukifanya biashara unapata, ukosi kabisa.
Unaamini katika kuendesha maisha kwa kudanga?
Hapana.
Wanaofanya hivyo unawaambia nini?
Nawaambia wajishughulishe kwa kweli. Huo ni uvivu wa fikra, uvivu wa mwili, kujitembeza, hutaki kutembea kufanya biashara, unataka kukaa, kulaliwa, kulaliwa, utalaliwa mpaka lini? Hebu amka, sio vizuri.
Ni kweli wanawake wengi ambao wanaingiza pesa kwa biashara zao wenyewe wanaweza kuwafungia bwana zao ndani na wasifanye kazi, wakakaa kuwalisha tu na wasiofanya hata kutoka nje unatafuta pesa.
Haswa.
Wewe unaweza ukafanya hivyo?
Kuna siku naambia bibi yangu pumua hapa, pumzika. Namfanyia masaji, nampikia chakula, namkanda kanda, hela imeingia. Nami nimetoka jana nimepata mihangaiko yangu. Kwani asitulie na yeye huwa ananisaidiaga. Maisha ni kusaidiana babwe. Kama yeye anavyokuweka ndani na wewe ukipata mweke ndani, mambo kupeana. Ukipewa toa.
Vipi ukiitwa jina la mshangazi?
Ni sawa, kwa age yangu nilionayo sio mbaya.
Ni sawa tu. Wengi watafasiri tofauti hilo jina la mshangazi.
Wanatafsiri labda kwa wao. Kwa mimi naona ni mtu ambaye age imeenda. Kama mimi ni mwili tu, lakini naweza kukutajia miaka yangu kwa surprise. Lakini kwa mwili wangu nimeshajikubali, nikiitwa mshangazi sawa. Mimi sio mtoto mdogo tena. Mimi sio kitoto cha 2000. Mimi mshangazi ndio nakubali.
Kuna watoto 2000 wenye tabia sasa ya kuteka wanaume za watu. Ikitokea ukajua mwanaume wako ana kitoto cha 2000, ndugu yangu kimemteka, unafanya nini?
Mimi kwanza nimwambie mtoto wa 2000, mume wangu mimi nimeanzia naye chini. Nimelala naye kwenye safleti. Leo mume wangu kapata, umemuona kavaa barabarani, nimemfulia, nimemtafutia shati, kapendeza, wamchukua wewe, wamjua. Mimi nitakula naye sahani moja. Kwa kweli sitomwacha. Kila mzazi amkanye mtoto wake. Ukisikia ndoa tamu au mke mme wa mtu sumu, ndo hilo. Tutawafundisha watoto wa 2000.
Haya, unalipi sasa ile kumaliza bidada wewe mfanya biashara?
Mimi nawahusia wanawake wenzangu watoke, wafanye biashara, wasiogope kuita mishangazi. Mshangazi ni nini kwani? Mshangazi ni mtu ambaye ni mpana tuseme, kwa sababu hata mtoto mdogo 2000 sasa akiwa mnene ni mshangazi. Kwa hiyo usiogope, toka, pambana. Maisha ni haya haya. Mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu ameubariki. Toka, pambana. Fight. Karibuni kwenye vikundi, vikundi vipo, mikopo ipo, biashara zipo. Usilale ndani. Tu mfano mzuri kwa Niffer. Niffer tulikuwa tumjui lakini ghafla tu amewaka. Kwa hiyo jamani tupambane.
Haya, si tumemaliza hivyo, wanawake kupambana, wanawake msikatae kuitwa mishangazi. Ndio maisha bwana ya Uswahilini yako hivyo. Mimi ni Sami Baby, nyuma ya kamera Jungo Grafa. Kwa heri.